Halo, nakusalimu katika jina la Yesu.
Hello, I greet you in the name of Jesus.
Ni matumaini yangu ya kwamba u vyema
I hope you are well
na unayo amani.
and you have peace.
Ninajua tuko katika nyakati ambazo
I know that you are in moments
kama familia, kama jamii, kama taifa
as a family, as a society, as a nation,
tumepita katika msukosuko fulani.
we have gone through a certain hardship.
Watu wamepoteza mali zao, watu wamepoteza ndugu zao,
People have lost their properties. People have lost their relatives.
watu wamepoteza tumaini, watu wamepoteza mategemeo yao.
People have lost hope. People have lost their expectations.
Lakini pia kama taifa tumepoteza nguvu,
But as a nation, we have lost power.
kama familia tumepoteza nguvu,
As families, we have lost power.
kama jamii tumepoteza nguvu.
As a society, we have lost power.
Huzuni ilitawala,
There was great sadness.
lakini katika yote lipo tumaini.
But above all, there is hope.
Tulijifunza kuhusu rehema za Mungu katika kipindi kilichopita,
We studied about the mercies of God in our previous lessons,
na tukaona rehema za Mungu ni juu ya msamaha na kusaidiwa.
and we saw that the mercies of God, it is upon help and forgiveness.
Na tukasema kusaidiwa manake kuna nyanja mbili, kuna urejesho lakini pia kuna kuzidishiwa.
And concerning help, we saw that there is restoration and multiplication.
Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho taifa limepita katika msukosuko,
So in this moment that the nation has gone through hardship,
tunachokihitaji ni rehema za Mungu.
what we need are the mercies of God.
Rehema za Mungu.
The mercies of God.
Tunahitaji msamaha wa Mungu.
We need the forgiveness of God.
Tunahitaji msaada wa Mungu.
We need the help of God.
Tunahitaji kurejeshwa.
We need to be restored.
Tunahitaji kusaidiwa, kuzidishwa kutoka katika hali tulionayo, kama mtu mmoja, kama familia, kama taifa.
We need to be helped and multiplied from our current situation as an individual, as a family, as a nation.
Na Mungu anaweza kufanya hivyo.
And God is able to do that.
Na ni namna gani anaweza kufanya hivyo?
And how can He do that?
Ni pale tunapopiga magoti na kuomba, kumwambia Mungu tunahitaji rehema za kwako.
It is when we kneel down and pray, telling God that we need your mercies.
Baba, tunahitaji rehema zako.
Father, we need your mercies.
Turehemu kama familia, turehemu kama taifa.
Have mercy on us as a family. Have mercy on us as a nation.
Nataka nikwambie Mungu anaachilia rehema
I want to tell you, God is releasing His mercies and He's taking this nation of Tanzania into higher levels.
na analivusha taifa la Tanzania. Anavusha familia mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
He's taking families into higher levels in Tanzania.
Haijalishi ni machozi kiasi gani yamemwagika,
It does not matter how many tears have been shed, but God is wiping away those tears.
Mungu anafuta machozi haya. Ipo tumaini ya kwamba Mungu anatuwezesha tena
There is hope that God is enabling us again
iwapo tukirudi kwake kwa maombi.
when we come to Him with prayer.
Na kwa mantiki hiyo, siku ya leo tunahitaji kujifunza juu ya maombi, kwa sababu swala sio kuomba.
And in that sense, today, we want to learn about prayer, because the issue is not praying.
Kila mmoja anaomba, lakini kwa nini hatuoni uhalisia wa kile tunachoomba?
Everyone prays. But why don't we see the realities of what we are praying for?
Hatuoni majibu katika maombi,
We don't see the answers of our prayers.
hatuoni athari, hatuoni matokeo katika maombi yetu.
We don't see the effect and impact of our prayer.
Kuna mahala ambako tunakosea.
There is something going wrong.
Tunahitaji kujifunza juu ya maombi.
We need to learn about prayer.
Na hivyo siku ya leo kupitia vipindi hivi tutakuwa na series ya maombi, mfululizo wa vipindi vya maombi
So today, through these sessions, we are going to have a prayer series, a continuation of prayer series,
ambavyo lengo lake ni kutusaidia kujua namna ya kuomba,
which target in helping us to understand how to pray.
namna gani tunaomba, tunaomba kwa nani
How can we pray? To whom are we praying?
na tunaomba nini, na tunaomba maombi ya aina gani, nini tunatarajia, kipi kitatusaidia kuweza kuwa na maombi yenye ufanisi.
And what are we praying for? And what kind of prayer are we praying? What are we expecting? What shall help our prayer to be effective?
Usikose kufuatilia mfululizo huu.
Do not miss on these sessions.
Kipo kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya wewe na familia yako na taifa la kwako kupitia maombi.
There is something God has intended for you and your family and your nation.
Sasa tukiangazia somo hili la maombi, ni fundisho, na fundisho hili ili liweze kuwa na nguvu,
So looking onto prayer, it is a teaching. And for this teaching to be powerful,
tunaangazia ni namna gani limezungumziwa na limetenda kazi katika Agano la Kale,
we must look how it is preached and how it moved in the Old Testament,
namna gani limetenda kazi katika Agano Jipya.
how it is moving in the New Testament.
Yesu anatufundisha nini kuhusu maombi?
What is Jesus teaching about prayer?
Maombi yamefundishwa namna gani na yamefanyiwa kazi namna gani katika kanisa la kwanza?
How has prayer been taught in the first church and how was it used?
Mitume wanazungumza nini kwa habari ya maombi?
What do the apostles speak about prayer?
Nini tunapaswa tufanye leo kwa habari ya maombi?
What should we do today about prayer?
Kwa hivyo ndivyo tunavyokuwa Ujasiri wa kufundisha mafundisho mbalimbali katika neno la Mungu,
And this is where we derive our confidence in teaching various teachings in the Lord.
kwa sababu huu ni uthibitisho pekee juu ya kile ambacho kinaitwa uhalali wa fundisho.
Because this is the concrete manifestation and proof concerning the legality of a preaching.
Toka kwenye Agano la Kale tunamwona Mungu akizungumza na Adamu.
From the Old Testament, we see God speaking to Adam.
Tutaenda kujifunza maana ya maombi.
We shall go to learn about prayer.
Utaona taswira hii ya mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu.
You shall see this mode of communication between man and God.
Hii ni maombi.
It is prayer.
Lakini kama haitoshi, tunamuona Mungu mwenyewe anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3
But if it is not enough, we see God speaking in Jeremiah chapter 33, verse 3, that call to me and I will respond to you.
ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu
I will show you great and difficult things that you knew not of.
usiyoyajua. Lakini katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14
But in 2 Chronicles 17, verse 4,
anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
the word of the Lord says that my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and leave away their evil ways.
watajinyenyekezesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao
Then I will hear them from heaven and forgive their sin
na kuiponya nchi yao.
and heal their country.
Huyu ni Mungu mwenyewe anazungumza juu ya maombi, ya kwamba watu wamuite, yeye atasikia, atawajibu.
This is God himself speaking concerning prayer, that people should call him, then he shall hear them, he shall answer.
Watu wanyenyekee mbele zake, waache njia zao mbaya, waombe mbele zake, alafu yeye atashuka, atajihusisha na mambo ya kwao.
People should humble themselves before him, leave away their evil ways, pray to him, then he shall come, he shall engage with their activities.
Mungu anafundisha kuhusu maombi.
God is teaching about prayer.
Isaya 43 mstari wa 26 anasema unikumbushe na tuhojiane,
Isaiah 43:26, the word of the Lord says, remind me and let's consult each other.
eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Express to me your issues so that you might obtain your rights.
Aha, bado Mungu anaendelea kusisitiza juu ya maombi.
So God is insisting on prayer.
Mungu anasisitiza juu ya maombi.
God is insisting on prayer.
Kwa hiyo maombi ni kitu ambacho kimeanza kimetambulishwa na Mungu mwenyewe,
So prayer has been introduced by God himself, not man.
si mwanadamu. Mfalme Suleiman katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8
1 Kings chapter 8,
ukisoma kuanzia mstari wa 45 pengine utamuona baada ya kuwa ameweka wakfu hekalu,
from verse 45. You shall see after he had consecrated the temple of God,
anaomba mbele za Mungu, anamwambia yeyote yule ambaye atakuomba akielekea katika hekalu hili,
he is praying before God, saying, anyone who shall pray to you facing this temple,
Mungu kajihusishe na haja za kwake,
God, may you engage with their issues.
ukasikie maombi yake, manake anaelewa juu ya maombi
May you hear their prayer. It means he understands about prayer and he has seen answers through prayer.
na ameona majibu kupitia maombi. Tunafundishwa kuomba kuanzia kwenye Agano la Kale, na anayetufundisha ni Mungu mwenyewe.
We are taught to pray from the Old Testament, and God himself is the one teaching us, and other servants of God are teaching us, and we are learning from them.
Watumishi wa Mungu mbalimbali wanatufundisha na tunajifunza kutoka kwao. Na haitoshi hapo, unaweza ukasema sasa hii ni Agano la Kale peke yake.
And it doesn't end there. You might say that is only the Old Testament.
Yesu mwenyewe amefundisha maombi.
Jesus himself has taught about prayer.
Mathayo 6 mstari ule wa 6, Yesu anatoa mwongozo wa wewe unaposali ufanye nini.
Matthew 6:6. God is giving a directive on how to pray.
Yesu anafundisha namna ya kuomba.
Jesus is teaching how to pray.
Ukisoma kuanzia mstari wa 6 anazungumza, unapotaka kusali ingia chumba chako cha ndani, sali kwa Baba yako aliye sirini,
From verse 6, he's talking. If you want to pray, go to your inner room. Pray to your Father who is in secret.
na yeye anayeona sirini atashughulika na haja zako.
And the one who sees in secrecy, he shall deal with your issues.
Yesu anafundisha maombi, na hakuishia hapo tu, anafundisha nyinyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni.
Jesus is teaching prayer. He does not end there. He is teaching that when you pray, pray like this. Our Father who art in heaven.
Anatoa mwongozo wa maombi.
He is giving a directive of prayer.
Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba maombi ni kitu muhimu, ni fundisho ambalo linapaswa kufundishwa na limeonekana kwenye huduma yake katika muda wa miaka 3.5.
Jesus himself is proving that prayer is important. It is an important doctrine, and it has been seen in his ministry for 3.5 years.
Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7 na 8
Matthew 7:8,
anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
pray you shall receive, seek you shall find, knock it shall be opened.
Huyu ni Yesu mwenyewe anafundisha sifa ya maombi yenye ufanisi.
This is Jesus himself teaching The character of an effective prayer that we are going to see.
ambayo tutaenda kuiona baadaye. Anasisitiza juu ya maombi kwamba si tu kuomba, lakini ni process, mchakato, ni kuendelea.
He is insisting on prayer, that it is not only praying, but it is an entire process. It is a continuation.
Umeomba na bado hujaona matokeo, unapaswa uendelee kutafuta, unapaswa uendelee kubisha hodi, uendelee kuomba.
You have prayed, you have not seen results. You should keep on pressing. You should keep on knocking. You should keep on praying.
Yesu anafundisha habari ya maombi.
Jesus is teaching about prayer.
Kwa nini sisi tusijifunze maombi?
Why can't we learn about prayer?
Marko sura ya 9 mstari wa 29.
Mark 6:29.
Yesu anathibitisha kwamba unapoomba unapewa majibu.
Jesus confirms when you pray, you shall receive answers.
Kitu kinachonipa hamasa ya kufundisha juu ya maombi,
What motivates me to preach about the doctrine of prayer?
kitu kinachonihamasisha mimi kuendelea kuomba pia
What convicts me also to pray?
ni kwamba Yesu amefundisha kuhusu maombi
It is because Jesus himself has taught about prayer.
na akasema unapoomba unajibiwa,
And he's saying if you pray, you shall be answered.
lakini hakuishia kwenye eneo hilo kufundisha, akaingia kufanya kwa vitendo, akaanza kufundisha yeye mwenyewe, akaanza kuonyesha jinsi ambavyo maombi yanaweza yakabadilisha maisha ya mtu.
He does not end there to teach. He goes into actions. He is teaching himself. He starts expressing how now prayer can change someone's life.
Kwa hiyo kupitia Marko sura ya 9 mstari wa 29
So through Mark 9:29, we see God answering prayers.
tunaona Yesu akijibu maombi. Baba mmoja anakuja mtoto wake akiwa anatupwa na mapepo,
A certain father comes with his child who is afflicted by demons.
na anamwambia Yesu, ukiweza,
And this man tells Jesus, if you can,
ukiweza tuhurumie,
if you can have mercy on us
umfungue, umponye mtoto wangu.
and deliver and heal my child.
Amekuwa akipagawa na mapepo na mara kadhaa, mara nyingi amekuwa yakimtupa kwenye moto.
He's being possessed by demons. And most often he's thrown into fire.
Kwa lugha nyingine, anataka kumuua.
In other words, these demons want to kill that boy.
Ukiweza utuhurumie, utusaidie, umponye.
If you can, may you have mercy on us. May you help us. May you heal this son.
Lakini habari njema, Yesu anasema ukiweza.
But the good news is, Jesus says, if I can.
Yesu anashangaa, ukiweza?
Jesus wonders, if I can.
No, yote yawezekana kwake yeye aaminie.
No. Everything is possible for a person who believes.
Na kilichofuatia baada ya hapo, yule bwana akageuka akasema, nisaidie kutokuamini.
And what follows after, that person returned and said, help me in my unbelief.
Oh, Yesu akamponya yule mtoto, akamponya yule kijana.
Jesus healed that child. He healed that son.
Ombi la yule baba likajibiwa na Yesu
The prayer of that father was granted by Jesus instantly, simultaneously.
pale pale, moja kwa moja, majibu yakatokea.
An answer appeared.
Yesu alifundisha maombi, akasema ombeni mtapewa, lakini akaamua kufanya kwa kitendo.
Jesus taught prayer. He said, pray, you shall receive. But he also did it in action.
Na huu ndio ujasiri ambao tunao, ya kwamba si tu tunafundisha maombi, si tu tunaomba, lakini tunaishi katika uhalisia wa maombi, majibu katika maombi.
And that is the confidence that we have, that we are not only teaching about prayer, we are not only praying, but we are living in the reality of prayer. Answers. Answers through prayer.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunajifunza pia kwenye mitume,
We can also learn from the apostles, the early church.
kanisa la kwanza. Yesu amefundisha maombi, amepractice maombi, kaachia mafundisho wanafunzi wake,
Jesus is teaching about prayer. He has practiced prayer. He has left the doctrine of prayer to his disciples.
na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wakatembea katika ufunuo wa maombi yenye ufanisi.
And by the power of the Holy Spirit, they moved in the revelation of effective prayer.
Na tunamuona mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:17
And we see the man of God, Paul, First Thessalonians chapter 5, verse 17.
anasema ombeni bila kukoma,
He says, pray without ceasing.
pray without ceasing, kwa sababu anajua ya kwamba Yesu ameshafundisha na amethibitisha ni Mungu anajibu maombi.
Yes. Because he knows Jesus has taught in prayer and he's assured God answers prayer.
Mungu mwenyewe amekuwa akijibu maombi toka Agano la Kale,
God himself has been answering prayer from the Old Testament.
na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu Paulo amepata uzoefu wa maombi yanayojibiwa,
And by the revelation of the Holy Spirit, Paul has experienced an effective prayer.
na Roho Mtakatifu amemfundisha kwa habari ya maombi.
And the Holy Spirit has taught him concerning prayer.
Anatutia moyo, anasema ombeni waamini bila kukoma.
He's encouraging us believers, saying, pray without ceasing.
Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 ni Paulo huyu anasema msijisumbue kwa neno lolote,
Philippians 4:6. The same man Paul, he said, do not worry about many issues,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
but everything through praying and giving thanks.
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
May your needs be known before the Lord.
Usijisumbue.
Do not trouble yourself.
Tabia ya waamini ni kuanza kufanya mambo yanapowashinda ndipo wanatafuta msaada wa Mungu.
Most believers do on their own, but when things become difficult, it is when now they look for God.
Maana ya Paulo si tusichukue wajibu wetu,
Paul does not mean we should not be responsible.
hapana, ila anamaanisha kuanzia hatua ya kwanza tuanze na Mungu.
No. But he means we should start with God.
Mungu atupe mwongozo
God should give us our directive
kwamba aha, tunaanzia kwenye moja.
that we are starting from here.
Kwa hiyo Mungu, tunaendaje hapa?
So how do we move, God?
Je, hapa ni mahala sahihi?
Is this the right place?
Nitaendaje?
How can I move?
Mkakati wa kwenda ng'ambo kwenye namba 5 nitafikaje?
What is the strategy to move forward?
Hiki ndicho Paulo anachomaanisha.
This is what Paul is meaning.
Haupasi kujisumbua kuanza safari bila Mungu.
You should not trouble yourself to begin your journey without God.
Mtafute Mungu katika kuanza safari.
Seek God at the beginning of your journey.
Si Paulo peke yake, Yakobo, James, katika James sura ya 5:15
Not only Paul says that, even James, in James 5:15,
anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya
if someone of your own has been encountered with evil, let that person pray.
na aombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, kaingia kwenye changamoto,
If that person is afflicted, he has gone through a challenge, let that person pray.
aombe, aombe.
Let that person pray.
Ukisoma mstari wa 14a anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
In verse 14a, if someone of you is ill,
na awaite wazee wa kanisa,
let that person call upon the church elders and let them pray for him
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
and anoint him in the name of the Lord.
Yakobo anafundisha, anasema kwa nini ufe
James is teaching. He is saying, why should you die?
na wakati kuna option ya maombi?
Why there's an option of prayer?
Kwa nini uendelee kuumwa
Why should you continue being ill?
na wakati kuna option ya maombi?
Why there's an option of prayer?
Lazima uombe, lazima uombe.
You must pray. You must pray.
Bora ufe ukiwa kwenye maombi, maombi yenye ufanisi, kuliko kufa bila kuchukua option ya maombi.
It is better you die in prayer, an effective prayer, rather than dying without taking an option of prayer.
Ninasikia nguvu katika maombi.
And I feel great power in prayer.
Ukisoma mstari wa 15, Yakobo anasema
In verse 15, James says, and praying through faith shall deliver an ill person, and God shall raise that person.
na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa.
Even if they have committed sin, they shall be forgiven.
Yakobo anatusisitiza tena,
James insists even further.
ukiangalia kwa makini ameelewa kile ambacho Mungu mwenyewe amekisema kwenye Agano la Kale.
If you look carefully, he has understood what God himself said in the Old Testament.
Tuliposoma kwenye Yeremia, tuliposoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili,
Once we started in Jeremiah, where we started in Second Chronicles,
tuliposoma kwenye Mathayo sura 7,
where we started in Matthew 7, Matthew 6,
Mathayo sura 6, mpaka kuja kwa Paulo mwenyewe, tunaona Mungu amefundisha, anasema tuombe.
until coming to Paul himself, we have seen God is teaching, and he's saying we should pray.
Yesu anasema tuombe, Paulo anasema tuombe, Yakobo anarejelea tena, anasema kule kuomba kwa imani utamuokoa yule mgonjwa.
Jesus is saying we should pray. Paul is saying we should pray. James is referring again. He's saying praying, praying through faith shall deliver an ill person.
Kupitia maombi uponyaji unakuja.
Through prayer, there is healing coming.
Kwa nini tusiombe?
Why can't we pray?
Kwa nini tusiombe?
Why shouldn't we pray?
Mpaka hapo unaona kwamba somo la maombi, fundisho la maombi ni fundisho muhimu alilolitambulisha Mungu mwenyewe na limefundishwa na Yesu mwenyewe, limefanyiwa kazi na Yesu mwenyewe, limefundishwa na mitume.
Up to that point, you can see the doctrine of prayer. The doctrine of prayer, it is an important doctrine that was introduced by God himself and was taught by Jesus himself. It has been practiced by Jesus himself. It has been taught by the apostles.
Kanisa la kwanza limefanyiwa kazi na kanisa la kwanza, na tumeona matokeo ambayo matokeo hayo yanatupa sisi tumaini na kujenga imani zetu kwenda mbele katika eneo la maombi.
The early church. It has been implemented by the early church. And we have seen the results. That these results is giving us hope and building our faith to move forward in the area of prayer.
Hatutaacha kuomba.
We shall not stop praying.
Tuanzie na mtu mmoja anaitwa Peter.
Let us look at Peter.
Katika Peter, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 7 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia,
1 Peter 4:7. He says, the end of all things is coming near.
basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Then you should be mindful, and you should always be in prayer.
Lazima uwe katika maombi.
You must be in prayer.
Anaposema kukesha haimaanishi usilale,
When he says you should all time be praying, it doesn't mean you should not sleep.
lakini anamaanisha wakati wote ukae katika mjongeo wa maombi,
It means that the entire time you should be in the movement of prayer.
ukae Katika hali ya maombi, uwe katika kuomba.
You should be in the mood of prayer. You should be in praying.
Mtu mmoja anasema mimi sina muda wa maombi, ninafanya kazi masaa 12, nakuwa nimechoka, sina muda wa kuomba.
One person says, I don't have time for prayer. I work the whole time. I'm very tired, I can't pray.
No, huo ni uongo.
No, that is a lie.
Una uwezekano wa kuomba sehemu yoyote wakati wowote.
You can pray anywhere, anytime.
Unaweza kuwa unafanya kazi ya kwako, umepata muda wa kupata breakfast, wakati unapata kikombe cha chai, shakatapara post perisha, unazungumza katika roho, unafanya kazi za kwako, wakati unafuta kijasho kidogo, unapunga upepo, shente post parita baba, unazungumza, unaomba.
You can be doing your work. You have got a time for breakfast. In the moment you are taking your cup of tea, you are speaking in the spirit. You are doing your work. As you are taking a little time, you are taking a little time, then you pray in tongues. You speak, you pray.
Kwa hiyo tumefundishwa na somo hili la maombi ni halali katika kanisa,
So we have been taught in this doctrine of prayer that it is allowed in the church.
ni muhimu katika kanisa.
It is important in the church.
Nimekusafirisha kutoka Agano la Kale
I've taken you through the Old Testament until Jesus, until the early church, so that you can know the legitimacy of this doctrine.
mpaka kwa Yesu, mpaka kwa kanisa la kwanza, ili uone uhalali wa somo hili la maombi, uone umuhimu wa maombi.
You can know the importance of prayer.
Lakini si hivyo tu, unasema sasa hawa watu wanatufundisha maombi,
Not only that, but you are saying these people are teaching us prayer.
nini wanachoweza kutupa kama shuhuda kwenye maisha ya kutoka kwa watu wa leo?
What can they give us as testimonies from the current people?
Iko hivi, nimejifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti
It is like this. I have learned from many people concerning prayer, and it has transformed my life.
juu ya maombi na yamebadilisha maisha kwangu. Mungu amewatumia wao na wameona matokeo katika maombi, na hawakukubali kukaa kimya,
God has used them, and they have seen prayer answers in their prayer. They did not accept staying silent.
wakaandika vitabu, wakafundisha katika video, wakafundisha katika audios, wakatuachia kizazi kingine ili tujifunze katika hicho, kisha tuelewe kile Mungu amefundisha, kile Yesu amefundisha, kile mitume wamefundisha, na ule uzoefu wa maombi, maombi yenye ufanisi.
They wrote books. They taught through videos. They taught through audios. They left unto this generation a message so that we can learn, so that we can understand what God has taught, what Jesus has taught, what the apostles have taught, and the experience of prayer, an effective prayer.
Mmoja ya watu ambao wamenihamasisha katika maombi
Most of the people who have influenced me in prayer is E.M.
ni E.M. Bounds, ambaye anasema ya kwamba maombi ni nguvu kuu zaidi katika ulimwengu,
Bounds, who is saying prayer is the greatest power in the universe.
ambayo anasema ni mkono wa Mungu ni mkono ambao unasogeza mkono wa Mungu.
It is the hand that moves the hand of God.
Kwa hiyo unapoomba unauongoza mkono wa Mungu, unaupa kazi mkono wa Mungu.
So when you pray, you are moving the hand of God. You are giving work to the hand of God.
Kwa hiyo maombi ni mkono unaosababisha mkono wa Mungu ufanye kazi.
So prayer is a hand that causes the hand of God to move.
Nilipoona hiki nikasema, oh, haleluya!
Once I saw this, I said, hallelujah.
Huu ni ufunuo mkubwa kutoka kwa E.M.
This is a great revelation from E.M.
Bounds, na Roho Mtakatifu akanihudumia na
Bounds. And the Holy Spirit ministered to me also.
mimi. Niko hapa kukuletea tena ufunuo huu ya kwamba maombi ni mkono unaosababisha mkono wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha kwako.
I'm here also to bring you the revelation that prayer is a hand that causes the hand of God to move in a person's life.
Mtu mwingine anaitwa Smith Wigglesworth,
Another person called Smith Wigglesworth,
ambaye yeye anasema maombi ni mafuta yanayodumisha
he says prayer is a fuel.
imani ya mwamini. Maombi ni mafuta yanayodumisha imani ya mwamini iendelee kuwa hai.
Prayer is a fuel that strengthens the faith of the believer to keep on being alive.
Oh, kwamba unapoendelea kuomba imani yako inaongezeka.
So as you keep on praying, your faith grows.
Unapoomba na unaona matokeo katika maombi, imani yako inakuwa, imani yako inakuwa.
As you pray and you see results through prayer, your faith grows. Your faith grows.
Na kuna vitabu vingi vya hao watumishi, kuna video, kuna audios, wamefundisha, wametoa shuhuda juu ya maombi.
And there are many books about this man of God. There are videos, there are audios, they have taught, they have given testimonies concerning prayer.
Mtu mwingine, mmoja ya mtu mwenye nguvu anayefundisha kwa nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu amejifunua kwa namna ya kipekee.
Another person among a very powerful person, teaching in the mighty way, and the Holy Spirit has revealed himself through him.
Mungu amemtumia kubadilisha hali yangu ya maombi,
God has used him to transform my pattern of prayer.
na kupitia yeye nimepiga hatua katika eneo la maombi.
And through him, I've moved mightily in prayer.
Ninaamini ninapoomba, kuna kitu kinatokea, lazima kuna mambo yanatetemeka, kwa sababu nimepata uelewa na Roho Mtakatifu amenisaidia kuwa na maombi yenye ufanisi.
I believe when I pray, there is something happening. There are things being shaken because I've gained understanding, and the Holy Spirit has helped me to have an effective prayer.
Huyo mtu amechangia kwa kiasi kikubwa, naye si mwingine ni Apostle Joshua Selman,
This person has contributed a lot, and it is no one other than Apostle Joshua Selman.
ambaye yeye amefundisha akifafanua akisema
And he has taught and explained
maombi ni jukwaa la kukutana na Mungu
prayer is a platform to encounter God
na kukutana na udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya kila siku.
and to encounter the Manifestation of His power in our daily lives.
Aha, Apostle Joshua Selman anasema kumbe unapoomba,
So Apostle Joshua Selman says once we pray,
unakuwa umeingia katika uwanja wa kukutana na Mungu,
then you have come into the place to encounter God, a platform to encounter God.
jukwaa la kukutana na Mungu, ambapo hapa unapata udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku.
This is where you get the manifestation of God's power in your daily life.
Unapoomba unakutana na uwezo wa Mungu, neema inakuwa juu yako, unakutana na rehema za Mungu, unakutana na hekima ya Mungu, unakutana na maelekezo ya Mungu.
When you pray, you encounter God's mightiness. Grace is upon you. You encounter God's mercy. You encounter God's wisdom. You encounter God's instruction.
Mungu anakuongoza.
God guides you.
Na si hivyo tu, unaanza kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
And not only that, but you start seeing manifestation of God's power in your life.
Hii si hadithi.
This is not story.
Nimesikiliza shuhuda za huyu mtu,
I have heard testimonials of this man of God,
lakini nimeona mwenyewe ya kwamba Mungu anatenda.
and I've seen by myself that God moves.
Shanto barakabai. Nataka nikuonyeshe kwa maeneo machache ambayo tumeangazia
I want to show you in a few areas we have focused on
juu ya uhalali wa fundisho hili la maombi
concerning the legitimacy of the doctrine of prayer
na shuhuda za kutusaidia kuona umuhimu wa maombi.
and testimonies to build us to see the importance of prayer.
Sasa twende tukaangazie haya maombi ni nini?
So let us go and look what is prayer.
Nini maana ya maombi?
What is the meaning of prayer?
I receive, I manifest your power and your wisdom till the nations see Jesus lifted up, exalted. I receive, I manifest your power, your wisdom till the nations see Jesus lifted up, glorified. Say,